Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Kwa miaka 5 dada alikuwa na uvimbe tumboni.
Miaka 5.
Ndiyo mtume.
Ndiyo.
Baada ya maombi ule uvimbe umetoweka kabisa.
Tafuta.
Haupo.
Miaka 5.
Nateseka.
Tafuta vizuri.
Haupo baba.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo. Ametokea hapa.
Huyu dada kutoka Gongo la Mboto alikuwa anasumbuliwa na uvimbe ndani ya miaka 4.
Ndio.
Na hapa ana vipimo, lakini pia alikuwa anasumbuliwa na tatizo la kuwashwa mwili. Hata hapa amekuja akiwashwa na maumivu ya uvimbe. Baada tu ya maombi anasema kuwashwa kumekwisha na uvimbe anatafuta hauoni.
Tafuta mama.
Hamna.
Nani amekuponya?
Yesu.
Njoo hapa. Binti umefunguliwa.
Kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Binti huyu kutoka Iringa toka Jumanne iliyopita alipoteza tu kauli akawa haongei kabisa. Walimu wakapigia wazazi simu kwamba mtoto haongei. Dada yake akamuagiza aje Dar es Salaam, wakati huo anawasiliana kwa njia ya simu hawezi kuongea kabisa.
Ndio.
Amempokea jana, amemleta hapa leo, haongei kabisa. Lakini mara baada ya maombi binti anaongea sasa.
Anaongea?
Ndio.
Dada yake yuko wapi? Alikuwa haongei?
Ndio.
Kutoka shule?
Ndio, alidondoka tu shuleni, mimi nashangaa mwalimu ananipigia.
Wanasema hawezi kuongea.
Alidondoka yani akawa anapiga kelele, baadaye akaja akakata ile pa.
Nini kimetokea leo hapa?
Leo baada ya maombi tumekaa pale na shangaa ananiambia kwa sauti, dada nataka niende chooni.
Yeye mwenyewe?
Ndio.
Binti unaitwa nani?
Naitwa Galo Abdalla Ngombe.
Ulikuwa unashindwa kuongea?
Ndio.
Sasa kitu gani kimekufanya uongee?
Baada ya maombi tu nikaanza kuongea.
Umefurahi?
Ndio.
Njoo. Njoo hapa mtoto wangu. Nani amekuponya?
Yesu.
Alikuwa haongei kabisa.
Ndio.
Naomba mafuta. Utaenda shule utasoma na utawapita na utaovertake wote.
Amen.
Na utafaulu. Nuru yako ikang'ae. Amen.